Captain Sholo Mwamba leo ameamua kuchukua kikosi kizima, alafu yeye katulia pembeni. Hii ni kiasi gani kwamba leo timu Sholo wanahitaji sana ushindi kwa ajili ya kujihakikishia nafasi. Unaona pale anatoa maelekezo nini cha kufanya, nini cha kufanya kuhakikisha kwamba wanachukua alama tatu. Super Captain, mambo vipi?
Bwana, kama kawaida.
Bwana, leo umeamua kukaa pembeni kwa sababu unahitaji matokeo kwa udi na uvumba.
Bwana, leo nahitaji matokeo kwa udi na uvumba. Nipo hapa kumwomba Mwenyezi Mungu. Hivyo subiri tuangalie inakuwaje.
Konde Gang amejipanga na leo amekuja kuchukua, wanasema amekuja kuchukua tiketi yao ya robo finali.
Majina tu hayo. Takuonyesha kazi hapa.
Bwana, waambie mashabiki wote waliojitokeza hapa kushuhudia mashindano ya Samia Cup.
Tupo hapa kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake zote anazozifanya katika kutujali sisi vijana, kutujali wananchi wake. Umeona bwana, hususani kama mimi Sholo Mwamba nimetokea zangu mtaani. SAMIA CUP imeweza kunikutanisha na watu tofauti tofauti. Leo hii umeona kati ya dabi kubwa kabisa Sholo Mwamba na Harmonize. Kwa hiyo ni kitu kizuri, wasishie hapa viongozi ambao walikaa na akili zao wakalifanya hili jambo. Niwapongeze Crown kwa sababu waliokuwa majumbani saizi wanaangalia live kabisa, umeona. Kwa hiyo hata watu walio mikoani wanatufuatilia hapa, lakini tupo hapa kwa kuendeleza jitihada za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, umeona bwana.
Asante sana.
Crown Media.
Shukrani.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.